Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amewataka wasanii nchini kujiamini na kutengeneza kazi bora zenye uwezo wa kuhimili soko badala ya kulalamika kila siku kuitaka serikali iwasaidie. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chaneli mpya ya Jason TV kupitia kingamuzi cha Star Times, Rais mstaafu Kikwete amesema kazi za wasanii wa Tanzania zikiwa katika kiwango bora ndio kutawasaidia kufikia malengo ya maendeleo. Hata hivyo, katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Dr. Kikwete ambaye alisema ni mtazamaji mzuri wa filamu za Tanzania, aliahidi kuwasaidia watayarishaji wa filamu za Tanzania kwa kuwakutanisha na watayarishaji wa kimataifa hususan wa nchini Marekani ili waweze kuboresha kazi zao zifikie hadhi ya juu kuliko ilivyo sasa.
Unaangalia sana sinema zile, unaona anasema kule ipo kazi, lakini nasema hivi, wala msikate tamaa. Tumeanza na tumeanza vizuri, tumeanza vizuri kwa ari. Hayo mengine hayo tutakuja kuyajazia njiani. Hey. Tunafanya jitihada kubwa. Sasa kilichobakia ni namna gani tutasaidiana tu, tutasaidiana kuweza kupata huyu na wale wengine, kama nilivyosema, wale wengine wakati mwingine wanakuwa ghali sana, lakini tukiweza kuorganize hata a trip, tukapata mtu wa kusponsor tu a trip, wale producers wakaenda kule, wakaenda kuona tu, waingie kwenye studio moja, waende nyingine, waende nyingine, alafu waone tu ile shughuli inayofanyika, alafu wenyewe wapate ile sura ile ya kwamba kutengeneza film maana yake nini.
Lakini piga ua, Tanzania itabaki kuwa chimbuko la lugha hii ambayo ni lugha ya 10 kuzungumza na watu wengi duniani kati ya lugha 6,000. JTV, simamieni swala hili bila kigugumizi. Uchafuzi wa lugha wa ati nyimbo hii badala ya wimbo huu, achane nao kabisa, utatuondoa kwenye uongozi wa lugha hii duniani.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa JTV Sanctus Mtisimbe alieleza kuwa chaneli hiyo itakuwa mahususi kwa ajili ya filamu za Kiswahili na kwamba kwa kuzingatia taratibu na sheria za Bodi ya Filamu Tanzania, wasanii wa Tanzania watanufaika na jasho lao, huku serikali nayo ikipata mapato yake yanayotokana na kodi kuliko ilivyo sasa.
Kupitia visimbuzi tuna uwezo wa kuwafikia decoders wale wenye visimbuzi karibu milioni 3. Milioni 3 tunazungumzia watu milioni 20. Sisi kwa kwanza hapa Dar es Salaam kwa kupitia partners wetu Star Times tuna uhakika tunaweza tukawafikia kwa kuanzia watazamaji au visimbuzi 100,000.
Jason TV itakuwa ikionyesha filamu mpya za Bongo Movie pamoja na tamthilia mpya za Kitanzania ambazo wengi wamekuwa wakingoja kwa hamu.
Mimi ni Faraja Kihongole, Dar es Salaam.